Za mikusanyiko, vijiweni vya kunywa kahawa na maeneo mengine mengine tu. Unachokiona pale ni kwamba wananchi wana mwamko mkubwa sana katika kufahamu yanayojiri katika taifa lao, hasa katika kuleta maendeleo ya taifa. Malumbano makali yametokea hapo jana bungeni mjini Dodoma na kusababisha bunge kuahirishwa majira ya asubuhi na baadaye jioni tena, baada ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia kusimama na kutaka shughuli zote zisitishwe ili bunge lijadili tukio lilotokea jana la kupigwa na kukamatwa kwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wafuasi wa CUF jijini Dar es Salaam. Tukio hili lilitokea hapo juzi. Mara baada ya Mbatia kutoa hoja hiyo, iliungwa mkono na wabunge wote kutoka upinzani, na ndipo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda aliwaeleza wabunge serikali itatolea ufafanuzi suala hilo, na ufafanuzi huo kwamba utatolewa hivi leo, kauli ambayo hata hivyo ilipingwa na wabunge. Mwandishi wetu Margaret Ngule kutoka Dodoma alishuhudia tukio hilo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Hana uwezo.
Ni wabunge kutoka upinzani wamesimama huku wakipaza sauti zao kwa kiongozi wa kikao cha leo kuonekana kutokubaliana na maelekezo aliyoyatoa ya kuwa suala hilo lijadiliwe hapo kesho. Mbatia ambaye alisimama kwa kufuata kanuni ya 47 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza kiongozi huyo alifuata taratibu na sheria zote za maandamano, lakini cha kusikitisha ni kwa nini alitendewa vitendo hivyo.
Profesa Lipumba ni mwenyekiti wa chama chenye wabunge wengi humu ndani, zaidi ya 35. Profesa Lipumba ni mwenyekiti, chama chake kinashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Mheshimiwa Lipumba kama anaweza akadhalilishwa kiasi hicho, raia wengine wanaweza wakafanya namna gani? Mheshimiwa Spika, ni jambo la kudhalilisha, ni jambo la hatari kwa taifa letu, ni jambo ambalo tukiliachia liendelee kama lilivyoanza kujitokeza jana, na hasa viumbe wa malaika wa Mwenyezi Mungu, watoto wadogo hawa wa miaka 3 wanapigwa mabomu leo hii tukishuhudia, na serikali ambayo ilisema halitatokea tena kwa kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Sasa nataka kuomba Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jeshi la polisi lilisema lenyewe jana kwamba ni agizo kutoka juu, tunataka tujue ile agizo kutoka juu ni kwa nani, kwa sababu gani, kwa maslahi gani? Hata nimeongea na Mheshimiwa Waziri jana, nimwambia agizo kutoka juu kwa nani?
Spika ataona atakavyoona na kuzingatia mazingira ya swala lililojadiliwa. Kwa mazingira haya naiagiza serikali kesho, mimi ni spika, naomba tuelewane. Kesho atoe kauli kamili ambayo sisi tutaelewana, halafu mimi kesho naruhusu mjadala, sio leo.
Hali ikaendelea na kuwa hivi, na baadaye spika akairisha bunge.
Naahirisha bunge mpaka saa 10. Naahirisha bunge mpaka saa 10.
Iliyotokea ndani ya ukumbi wa bunge na hapa ni nje ya ukumbi wa bunge. Napata maoni kutoka kwa wabunge wale wa upinzani na chama tawala kuhusiana na hali halisi ambayo imetokea mpaka kiongozi wa bunge Bi Anne Makinda kuahirisha kikao cha leo.
Huwezi ukamweka kiongozi mkubwa kama Profesa Lipumba ndani kwa kumpiga, kwa kumdhalilisha, kwa kumtupa kwenye pickup, ili hali amecomply na amri ya polisi. Alikubali kuahirisha mkutano, akakubali kuahirisha maandamano.
Hakuna mbunge yoyote wa pande zote mbili ambaye anakubali ukiukwaji wa haki za binadamu. Hakuna mbunge yoyote ambaye anaunga mkono kitendo cha raia kupigwa na polisi, kwa sababu polisi kazi yake ni kulinda usalama wa raia.
Yametufadhaisha. Kiongozi mkubwa ambaye ana heshima kubwa ndani na nje ya nchi anafanyiwa vitendo vile, tena na askari wa daraja chini kabisa, wa ngazi ya chini, ni kitendo cha dharau kabisa kwa kiongozi wetu. Tunamheshimu. Wangeweza tu kutumia hekima na busara, lingemalizika lile bila kufanya vile ambavyo wamefanya. Ili wameonyesha dharau kwa upande wa pili wa kisiasa.
Hali hiyo iliyotokea imeathiri ratiba ya leo ya mkutano wa 18 kikao cha pili, ambacho kwa mujibu wa ratiba ya bunge lilikuwa lipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya bajeti pamoja na maoni.
Naam, mtazamaji, hayo ndo yaliyotokea hapo jana katika mkutano wa 18 kikao cha pili Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikao ambacho hivi leo sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Spika ndo swala hilo litaweza kupewa mjadala wa kina zaidi. Na hivyo ndo ilivyokuwa, kwa sababu jana wakati hali ikiwa hivyo, nilijaribu kupita katika mitaa mbalimbali hapa jijini Mwanza kuweza kujionea hali halisi ya kipi Watanzania walikuwa wakifuatilia, lakini walikuwa wakitarajia kutokana na yaliyokuwa yakitokea. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji, hivi sasa kweli jamii imeamka ikiwa inafuatilia kwa kina yale ambayo yanakuwa yakiendelea. Lakini hilo lilitokea huko bungeni Dodoma. Na wakati haya yakitokea sasa, wakati haya yakitokea huko bungeni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapo jana sasa imempandisha kizimbani mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anayekabiliwa na shtaka moja la kushawishi wafuasi wake kutenda kosa la jinai lililoko chini ya kifungu cha 390 na 35 cha sheria ya kanuni za adhabu kwa mwaka 2002. Kupandishwa kizimbani kwa Profesa Lipumba kunafuatia madai ya kuwaongoza wanachama wa chama chake katika kufanya maandamano kinyume cha taratibu, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya wafuasi wake ambao waliuawa huko Zanzibar mwaka 2001. Sasa mtazamaji, wakati mgogoro ukitokea bungeni na wananchi wakifahamishwa kilichokuwa kitokea, hebu tuende mahakamani sasa tuweze kufahamu ni kipi ambacho kiliazimiwa hapo jana, hukumu ambayo iliweza kutolewa.
Tukio la Profesa Lipumba kupandishwa kizimbani lilikuwa ni la kushitukiza kufuatia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumpa kibali cha kuondoka kwa kiongozi huyo, lakini akiwa tayari nje ya jengo la polisi, ghafla amri ikatolewa ya kumtaka arejee tena kituoni hapo na kisha kumpandisha kizimbani. Akimsomea shitaka linalomkabili mwenyekiti huyo wa CUF mbele ya hakimu mfawidhi Isaya Alfan, mwendesha mashitaka wa polisi Joseph Omango akisaidiwa na Ellen Mushi amesema Januari 27 mwaka huu katika maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alishawishi wafuasi wake kutenda kosa la kijinai. Hata hivyo, mwenyekiti huyo wa CUF anatetewa na mawakili watano wakiongozwa na Mohamedi Kibanyendela, Peter Kibatala, John Malia, Hashim Mzirai na Fredi Kiwelo. Profesa Lipumba alikana kosa hilo na kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 26 mwaka huu na kiongozi huyo yupo nje kwa dhamana. Katika kesi hiyo ni Profesa Lipumba pekee ambaye amepandishwa kizimbani, huku wengine 36 walioshikiliwa na jeshi hilo kwa madai ya kuandamana bila kibali cha polisi bado hawajapandishwa kizimbani. Kufuatia tukio hilo, wafuasi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kutoka vyama vya Chadema, NCCR Mageuzi na CUF nao wakapaza sauti zao.
Nimepigwa nyundo ambayo imepigwa na kamba, amekuwa amepiga kwenye begi hapa, lakini nashukuru kidogo leo mkono tofauti na ilivyokuwa jana, unaendelea vizuri. Hizi ni changamoto za demokrasia katika nchi, na mapambano haya ni mapambano ambayo ni wazi kabisa kwamba wanaona CCM kwamba wapo katika mazingira magumu. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba hatuwezi kurudi nyuma, tutaendelea na mapambano na tunatarajia.
Polisi.
Naam, mtazamaji, hivyo ndo hali ilivyokuwa. Lakini wakati Profesa Lipumba akiwa tayari amekwisha pandishwa kizimbani Ndio hivyo tena. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na Makinda aliahirisha kikao cha bunge baada ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia kutoa hoja ya kutaka bunge kuahirishwa hadi hapo hatima ya kiongozi huyo itakapojulikana. Kama nilivyokubainishia ni kwamba hivi leo sasa, kama alivyoahidi Mheshimiwa Spika, Watanzania watarajia kuona hilo likipewa mjadala wa kina katika kikao kitakachofanyika hivi leo. Lakini ni kwamba kesi hiyo wakati ikiahirishwa hapo jana hadi Februari 26 mwaka huu, ni kwamba Profesa Ibrahim Haruna Lipumba yupo nje kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, ilikuwa niwe na Bwana Titus Ngapemba ili pamoja na mimi tuweze kujadili kwa kina hayo yaliyotokea, lakini mpaka hivi sasa naambiwa bado hajafika na hakuna taarifa ambazo ni rasmi alipo. Na kwa maana hiyo basi sina budi kuweza kuhitimisha ngwe hii ya kipindi cha Tuongee Asubuhi, ikiwa ni habari kuu, niweze kujiandaa katika mjadala mkuu ambao utaanza hapo saa 1:30. Na hivi leo tunaangazia mwaka mmoja, tathmini ya mwaka mmoja wa Big Results Now, ama matokeo makubwa hivi sasa, tukijikita katika sekta ya elimu, pasipo kusahau kwamba Big Results Now kutoka kuiga kutoka taifa la Malaysia likiwa limejikita katika Big Results ikiwa imejikita katika maeneo kadhaa, lakini sisi tutaangazia sekta ya elimu. Naitwa Bernard James, nikuage kwa wakati huu mpaka hapo saa 1:30.